Wake hivyo hivyo.
Washachukua mzigo.
Baridi, yani wamechukua baridi. Mimi ndio maana nimekuita brother. Unajua wewe ndio mkubwa.
Ndio.
Yaani inafikia hatua sasa tukae tupange.
Tumwambie kama vipi atununue matrekta kwa ajili ya shamba kule.
Na sio tu matrekta, akae kule kule shamba. Hapa hii nyumba tu aikarabati, wanakaa wapangaji, sisi tunaenda kuishi nyumba kule, tunakuwa tunachukua hela na yeye tunagawana naye mzigo, na yeye kule anakula yeye mafao yake.
Yeah, na yeye anakaa kijijini. Unajua mdogo wangu una akili sana.
Mimi ndio maana brother nikakuita nikupange. Tukae kikao na yule mzee tumwambie tu.
Na mzigo mrefu. Sijajua tena wazee wa nani wale wa reli ya tena mizimu.
Sasa yani anaweza akafanya mpango kila mtu hapa akatumia gari, kaendesha gari hapa na yeye ana matrekta yake kijijini.
Na sisi ndo tunamlea mzee huyu.
Sisi wa kukaa kizembe. Kwanza yupo.
Sidhani kama yupo. Maana ilikuwepo muda kweli humo ndani humo sijamsikia.
Basi sasa akirudi tu kama mimi nitakuwa sipo na tunamshtua tunakuja.
Sasa wewe usiondoke, si mimi tulimalize hili swala mjomba.
Kama kuna mwanaume kweli kweli apande hapa atungue nazi nimuone. Kama kuna mwanaume kweli kati yenu hapo apande mtatungue nazi nione. Ndio hapo mtajua hapa mnahama wote.
Mjomba.
Wewe tena wewe. Wewe kwani babako asije kukuchukua lakini jamani? Kwani babako asije kukuchukua? Wewe nazo utakopeleka wapi? Nazo utakopeleka wapi? Uli.
Mjomba sikia.
Wewe umeanza kuwa muuni wewe.
So hivyo bwana.
Je, umeanza kuwa muuni unamsikiliza huyu mvuta bangi? Unamsikiliza mvuta bangi atungueni nazi muone.
Mjomba.
Mjomba, mbona kwa mkorofi? Njoo basi tusikilize basi.
Mjomba mdote ni utata. Tumesimama hapa nataka unahisi kama tutatuangua.
Hakuna kushusha nazi, mafuta yapo ndani. Sikukuu si zimepita. Sikukuu si zimepita. Ah, mnataka nazi mtengeneze nini?
Sawa. Hatutaki nazi bwana sisi mjomba bwana. Sisi hapa tulikuwa na kikao chetu hapa na brother.
Jipi alipi? Kama mnaoa weni, kama mnaoa weni, na sina mchango, sina mchango kabisa. Oweni.
Mjomba.
Mjomba, njoo basi.
Njoo basi tuongee basi mjomba.
Kwani nyinyi hapo nyinyi mna tatizo gani? Au mnataka mweke mtu mtukule?
Mjomba sikia bwana, hiki kikao chenyewe kinakuhusu hadi wewe. Tulikuwa tunakusubiri
Mie?
Na wewe ndio sterling wa kikao hiki.
Ehe. Kuna habari gani?
Yaani hapa inabidi tungekuwa na viti tukae tu sehemu, kuna soda soda kidogo.
Hamjanisuta bado. Ni watoto wadogo mno, hamjanisuta bado hapo. Mi mji wangu, viti vya nini?
Hebu kaka mueleweshe.
Viti vya nini?
Yaani umesikia mjomba? Tuliangalia sisi taarifa habari. Tukaona ile ilikuwa inatuambia kwamba kuna mafao yako, wewe ulikuwa mzee wa nini.
Na mshachukua. Mimi Omari kashanaambia mzee wake kapata.
Sasa tumeona mzigo umeingia. Sasa kuna mipango tulikuwa tunaipanga hapa.
Mzee Pongwa wote wamepata.
Kama vipi huo mzigo umeingia sasa hivi.
Oh, wewe ndio ulikuwa unagonga kwa nguvu kabisa, unataka uling'oe ile geti, si ndio maana? Wewe unajua bei ya geti? Unajua bei ya geti? Na kwani unagonga kwa ugomvi?
Au ulikuwa hujasikia mageti huko mbali.
Habari mzee wangu.
Vipi?
Sasa
Kwema.
Mbona sasa kienyeji yenyeji? Mwenyekiti yuko?
Hamna, sisi watu wa sensa.
Vitambulisho vya nini tena? Hatuuzeni. Vitambulisho vya nini?
Sio vitambulisho mzee wangu, nadhani
Nini sasa na madaftari lambi lambi?
sio lambilambi.
Kumbe
Sisi ni wakusanyaji wa hela ya sungusungu na takataka wa mtaa huu. Kwa hiyo tumezunguka nyumba kwa nyumba, tumefika kwako.
mmeona hapa kiwe kituo.
akote tushakusanya
Kote tumetoka kuanzia chini kule tunapita mtaa kwa mtaa.
Si ndio mlikuwa mnapita mnaenda hivi?
Ya, ni hela tu ya takataka na sungusungu mzee wangu.
Kitoka hapa mnaelekea wapi?
Nyumba hizi za mbele mbele kote,
zinazofuata.
Huko mbele.
yani ni mtaa mzima huu tunachukua hela ya sungusungu na takataka.
Ah, tangulieni huko mbele.
Mzee, ngoja kwanza basi. Ina maana hujaelewa au vipi?
Nyie mkitoka hapa mnaenda wapi?
Yaani kwako kwanza. Alafu kwingine kunafuata.
Ni nyumba kwa nyumba
Wewe unakusanya nini?
Inakusanywa hela na takataka na sungusungu, ulinzi shirikishi.
na sungusungu, ulinzi shirikishi
Si ndio mkitoka hapa mnaenda wapi?
mbele
Hapa bado hatujamalizana na wewe.
Mtangulieni mbele. Wewe unakusanya hela nini?
mzee utala takataka na sungusungu.
Mna shimo ndani. Mnakusanya hela ya nini?
Takataka na sungusungu.
Mna shimo la taka ndani na mna mbwa ndani. Nyie mnataka nini?
Au
Taka na mwaga kwenye jalala langu liko ndani. Mbwa nao. Wewe ushasikia mimi nimeenda kituo cha polisi nimeibiwa? Zunguka kwenye madirisha yangu yote yote yote, hakuna hata sehemu moja aliyokata nyavu. Mimi naibiwa na nani? Mimi nina mbwa, nina Bobi.
Hiyo ni kwa ajili ya walinzi wanaojitolea kufanya.
Bobi naye. Wanalinda nini kwangu mimi nina mbwa? Wanalinda nini? Wewe ushaona mimi nimetoa kiroba cha taka nje?
Ni shilingi 2000 tu ya sungusungu na takataka.
Nakwambiaje wewe 2000 ya sungusungu si ndo walinzi hao? Mimi nina mbwa anakula zaidi ya hiyo 2000. Ndio mlinzi wa nyumba yangu. Mimi nategemea takataka mimi sina mwaga ndani, mimi nionyeshe basi nyie mnamwagia wapi hizo takataka zenu?
na shilingi 3000 ya takataka.
Mimi namwagia ndani.
Nyie vipi bwana?
Tunapeleka
Kwanza nyinyi si ndio mnakuja kwa wiki mara moja? Si mnakuja kwa wiki mara moja? Haya nyie, kwa hiyo sisi siku nzima, miezi yote, wiki zote tunakula mara moja eh. Si mngekuja kama nyinyi wastaarabu sasa mngekuja kukusanya kila siku. Mimi nimechimba shimo ndani.
mzee.
Sasa sikia mzee. Mimi hapa naona mzee tunabishana naye sana. Cha msingi tuchukue wagambo au tumbebe tu.
Sheria ichukue, sheria ipate mkondo wake.
Sheria ipo hivyo kwamba asiyelipa apelekwe kituoni.
Apelekwe ndani. Ataenda kulipa
Mimi sioni haja ya kubishana bishana naye sana.
Unasema?
Tufanye tu hivyo.
Ngoja ngoja ngoja, unasema?
Au kama mbebe
Ngoja.
nyumba namba 24.
Ehe. Nani abebwe?
Wewe unaondoka na unaondoka.
Nani nibebeni. Nibebeni, nyinyi ndio mtakuja kusema ati zangu za nyumba mmepeleka wapi na ile flat screen iliyoibiwa imepelekwa wapi? Nyinyi ndio mtakuja kusema. Kwanza mimi nilikuwa na 20,000 yangu iko wapi? Iko wapi? Sina 20,000. Nilikuwa na 20,000 nimetoka ndani, mimi muongo. Mimi muongo, mimi na utu uzima nianze kuongopea nyinyi.
basi mzee wangu.
20,000 yangu iko wapi? Twendeni. Tunaenda kituo gani? Makangalawe, Stakishari wapi? Tunaenda wapi?
Msikia basi.
Hamna kumteta mtu, semeni vitu kwa wazi, hamna kumteta mtu. 20,000 yangu kwanza nilipwe. 20,000 yangu nilipwe.
Mzee.
Mimi najua nyinyi hatuelewi.
Ah, oa vipi mzee?
Mimi nimekusubiri muda mrefu hapa ndugu yangu. Nipe basi maelekezo hapa mimi nianze kazi.
Ah, hapa ningempata Kevo ndo ingekuwa unyama, we sio. Ningempata Kevo, mcheki Kevo. Pigie simu Kevo.
Sasa kwani mimi siwezi bwana kupanda hapa?
Wewe nisikilize. Mcheki Kevo, mimi naongea naye.
Nanga, wewe umesema unataka mgema au vipi? Dili la nani?
Mgeni.
Mgema au vipi? Au mtu wa kuangua nazi zishuke chini. Sasa mimi kazi naweza. Si huu au mnazi upi?
Ah, kumbe uko vizuri. Kumbe uko vizuri. Ah, sio huu.
Mimi nipo vizuri wewe.
Sio huu unaanza nao.
Mimi napanda minara sembuse mnazi huu.
Huu unaanza nao, mingine siko kule juu mashariki. Hiyo unaanza nao.
Ah.
Sema umesikia sasa?
Ipo mingapi?
Mimi yule jamaa jinsi nilivyoongea naye, kwanza nimeongea naye mtu nimempata na ndio maana hesabu zangu zilikuwa kwa Kevo. Yule jamaa spoti.
Ah.
Yule mjeshi yule, jeshi fulani afu ana cha moto, ana hasira.
Ah, 40.
Sometimes hata kunguru anawapiga shaba. Yule ukimwambia kitu anasikilizaga hicho hicho. Kwa hiyo nimemwambia pale mtu kwamba tayari nimempata. Kwa hiyo kama wewe hapa tayari mimi namtumia message tu kwamba ni wewe. Na yule jamaa aliniomba mimi. Kazi ile ifanyike kwa 80,000, minazi minne.
Minazi minne 80,000.
Ndo alivyoniomba mimi.
Fresh hiyo fresh. Mimi napiga hiyo.
Minazi minne ambao makuti yalokauka unayaangusha na nazi zilizokomaa unashusha, usishushe madafu.
Fresh.
Yaani ikitokea unashusha madafu anakata.
Ah. Yaani
Yaani ikitokea unashusha madafu kwenye nazi anakata.
sawa.
Au sio?
Sawa hiyo.
Basi hapo haina noma hilo. Sasa mimi hapo cha juu nachukua ngapi? Mimi kama niloleta dili.
Sasa hapo kila hata 20 sio mbaya.
Ah, wewe kula 50 mimi ile 30.
Si minazi minne nanga.
Minazi minne ndio maana nakwambia kula 50.
Sasa wewe chukua 20.
Kula 50 au basi sawa mimi nakula 20. Na gembe alotoa ile dili basi mpe 20.
Ah.
Hapo nakwambia mimi nakula 20 na yule alotoa dili 20, wewe unabaki na 40 yako au unasemaje?
Fresh sio mbaya.
Kibali cha kupanda juu pale si 15,000.
Wapi?
Ah, pale minazi si usiku kupanda hivi hivi lazima uwe na kibali 15,000.
Ah, hiyo mingine huu.
Ndio maana nakwambiaje katika hiyo minne si lazima na huu upo. Kwa hapo katika 40,000 yako si ndio unabaki na 25,000. 5,000 unampoza yule binga weja yule pale yule kwa sababu ya usafi. Maana si lazima utangusha vidaka nini. Kwa unampoza 5,000 unazuia 20. 20 si utawala.
Sema fresh 20 napiga 20.
Baridi hapo na kwa utawala sasa. Mimi namstua chuzi anakuja na kile kilikuu chake kile anapakia sasa. Sababu si utakuwa unaangusha unafua anazipakia kwenye kilikuu. Kwa hiyo unampa 15,000.
Ah.
Unampa 15,000, 5,000 unamwachia mangi pale, si tulikunywa pale double kick. Utamwachia mangi, mimi alikuwa anadai 4,000, unazuia buku. Sasa hilo hapo buku utampa mama Gumsani gembe alikunywa juisi ya baridi. Chapu sasa si unajua pale kwa mjeshi, geti jeusi. Pale pale piga kazi pale yule mwenyewe mjeshi yule.
Sasa hapo mimi napata nini?
Yesu!